Viongozi wa Taita Taveta wanalalamikia hesabu ya watu 340,000 na mgao wa shilingi bilioni 5.3 ndiyo sababu ya ukosefu wa maendeleo tangu ugatuzi kama kaunti nyingine zenye idadi kubwa ya watu. Taita Taveta ni baadhi ya kaunti sita zinazosalia nyuma kimaendeleo kufuatia mfumo wa mtu mmoja, shilingi moja na kura moja na ugavi wa fedha kwa kaunti 47 kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na mfumo unaotumiwa hivi sasa na serikali kwa ugavi wa rasilimali katika kaunti 47 wa mtu mmoja, shilingi moja na kura moja unaonekana kuathiri baadhi ya kaunti sita, Taita Taveta ikiwa mojawapo ya kaunti hizo, swala ambalo limeweza kupeleka ama kuuzua tumbo joto katika kaunti hii, huku viongozi wa kaunti hii ya Taita Taveta sasa wakionekana kuchukua mkondo mwingine, na hizi hapa ni baadhi ya semi zao.
Mimi kama chairman wa budget ninaandika budget ambayo haina hata ndururu, hata sijui tunaandika nini. Tunaishi kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Hii kaunti haina hela. Gavana tumuombee afaulu, akenda akizunguka akitafuta wafadhili. Tuombee serikali kuu imsikie gavana wetu, ule mgao anaotupatia ni kama mtu ako na familia ya watoto 20 na ana shilingi 50 peke yake. Hebu niambie vile utakavyoipanga. Manake wengi wanafikiria Taita Taveta tuko wachache. Ni kweli tuko wachache kwa namba ya census. Manake wengi wetu siku ya census hatukuangi Taita kuhesabiwa. Lakini ikija katika matumizi ya mgao, sisi ndo tutatumia hospitali zilizoko hapa, sisi ndo tutatumia maji yaliyoko hapa. Kwa hivyo nikikwambia gavana hana hela, tumuombee, tuombee kaunti yetu ili hata serikali kuu ibadilishe ile tunaita formula ya kugawanya revenue.
Jana tulikuwa na mheshimiwa gavana wetu kwa mazishi, na akasema Jumamosi moja hapa Taita Taveta County tukazika watu 39, kuonyesha kwamba idadi ya wanaokwenda ni kubwa mno kuliko idadi ya wanaokuja. Na tunaweza tukapitisha macho kwa haraka haraka, hatuoni dalili ya kwamba baada ya miezi miwili mitatu kiumbe kinaweza kuja hapa Taita Taveta, kuonyesha kwamba Taita Taveta iko katika hatari kubwa ya kuzama kwa sababu population yetu inaenda chini. Kwa hivyo naomba kwa wachungaji tuendelee kuombea swala hili.
Saa hizi serikali ya kaunti tunapata bilioni 5. Na speaker, naomba nizungumze hili. Na 3.5% or thereabouts inaingia kwa mishahara. Sisi tunabaki na 1.5 billion ambayo ndio inatumika kufanya recurrent na maendeleo kidogo kidogo hapa na pale. Na ni kwa sababu tumejumuishwa katika ile formula ambayo ndio ina favor Nairobi, ina favor counties kama Kilifi na ina favor counties zingine zote ambazo zinapata mgao mkubwa. Sasa hii serikali iko katika process ya kufanya ile inaitwa fourth generation formula ambayo itaanza kuanzia mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Ni jinsi gani ambapo counties zitaweza kugawanyiwa hela kama vile Mheshimiwa Jimmy amesema hapa.
Mtuombee sana katika hii hali ya kuomba hii formula ya kupeana mgao, angalau haya majimbo sita ambaye anapata mgao chini zaidi Kenya, at least tuwe tukipata kama 7 billion. Tukipata hiyo 7 billion, hili jimbo letu tumelisaidia na mambo yetu, hata tutaka mtu wengine zaidi atusaidie, tutasaidia sisi wenyewe na tutasonga mbele mbele. Ya pili, wajua tukijipanga tutapanga hata baadaye. Tusipojipanga basi baadaye tutapangwa. Jemeni, mtalo, census, hata Bwana Yesu mwenyewe alienda kwao kuhesabiwa. Hapa kwetu Taita na Taveta, wakati wa kuhesabiwa watu wetu sio tuko kidogo. Wataita na Wataveta kule Nairobi ni wengi, kule Mombasa ni wengi, wengine wako at the diaspora. Ninaomba tuanze kujipanga sahihi na kuelezea ndugu zetu, wakati wakihesabiwa mtu aje kwao, na sio lazima wakati wa kura aje. Kura yake anaanza Piga mali kokote anataka, lakini wakati wa kuhesabiwa, anybody to call him patriotic or her patriotic to this county, sio kubembelezana mali tumefikia. Ndugu zetu wanakaa Mombasa, wanakaa wapi? Nasema hivi, wakati wa census mtu asiyekuja hapa kuhesabiwa hapa tumtenge kabisa, maana it's very serious. Mahali tumefikia ni mahali pabaya, tunachekelewa kila mahali. Juzi tuko mahali manake tumeshaanza kuchukua revenue kule Makina, MCA kule anasema ya kwamba anatoa per ward 25 million, na wao wanatoa hiyo basari kwa siku moja 400 million. Sisi hapa tumejisatiti, tumetoa 200 million, lakini mfahamu hata kuilipa kwa mwezi mmoja hatuwezi. Lazima tuigawanye 60 million, tujaribu tena nyingine tugawanye next month na nyingine kama 3 months ndio tutaweza 200 million. Na hali tuko na idadi ya Wataveta na Wataita wako kila pembe ya ulimwengu na hawaji kuhesabiwa wakati wa kuhesabiwa.
Kwa sasa Taita Taveta County inapokea takriban bilioni 5.3 za maendeleo kutoka serikali kuu, huku ikiwa na takriban watu zaidi ya 340,000. Fedha ambazo viongozi wa kaunti hii ya Taita Taveta wanasema hazitoshi kwa miradi. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Sherehe za Pasaka ziliwaleta pamoja waimbaji mbalimbali kutoka kaunti ya Nairobi waliokongamana kwenye